Bwana asifiwe. Basi nyanyua mikono yako tu, alafu niweze kukupa neno la ushindi. Neno la ushindi. Nataka nikutamkie sasa, kabla hujaja leo kuja kutoa, utashangilia kwanza kwa bidii zote, alafu ndio unanyanyuka kwa bidii zote unakuja kwa nguvu zako, sawa? Nataka niwatamkie ya kwamba wiki hii ni wiki ambayo Mungu anaenda kurudisha roho ya mafanikio peke yake Mungu. Shangilia kwa Bwana roho ya mafanikio katika biashara, kama ni mwanapartner katika biashara, katika kazi ya mikono yako, hata katika uimbaji wako pia, Bwana anarudisha roho ya mafanikio. Ukitoa sema napokea roho ya mafanikio. Kama jinsi unabii ulivyokuja, hayo maneno yana nguvu. Maneno yana nguvu hayo. Umeweka wimbo moyoni mwangu, sifa ni zako moyoni mwangu. Umeweka wimbo, sifa ni zako. Bwana asifiwe. Tungekuwa tunaishi kwa amani namna hii, Mungu asingeleta mvua ya kuharibu mabarabara na kuua watu. Unasemaje mchungaji? Si kweli jamani, eh? Tungekuwa tunaishi kwa amani namna hii, mvua ingenyesha kama miaka 20 iliyopita huko nyuma nilikuwa hata ya masika namna gani, lakini haiharibu barabara wala haina nyumba ya mtu inavunja. Yaani tungekuwa na amani namna hii. Mtu mmoja akaniuliza, mtumishi wa Mungu, mvua zimeharibu kweli, hapo kanisani kwako pakoje? Nikamwambia pako safi kabisa. Akaniuliza namna gani? Nikamwambia haswa pako, hebu sema haswa pako safi. Kwani kuna uharibifu kama siku za nyuma? Hakuna tena, kwa sababu Bwana amebariki watu wake, amewaona mioyo ya watu wake. Safi, si ndio? Basi kabla sijamkaribisha mwinjilisti ajiandae, dakika 10 tu mwinjilisti.